Mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Kisarawe Risasi Rajabu amesema wagonjwa sita ndio wanaoendelea kupatiwa matibabu na wengine wameruhusiwa.
Jana kama tulivyoripoti kwamba tulipata majeruhi 50. Katika majeruhi 50, 34 walikuwa wanaume na 16 walikuwa kina mama, na kwa bahati mbaya tulipata vifo viwili. Katika wale tuliopata jana majeruhi tuliwapa referral, rufaa kwenda hospitali ya Muhimbili, ambao miongoni mwao kuna wanawake wawili na wanaume watatu. Mpaka tunaamka asubuhi ya leo tuko na wagonjwa 20. Tumepita raundi, madaktari wameona wagonjwa. Kwa upande wa wanaume ambao walikuwa tumewalaza wagonjwa 9, tunaruhusu wagonjwa wote 9 kwa sababu mshapata huduma zote na tutaruhusu kwenda nyumbani. Watakuwa wanakuja kwa ajili ya uangalizi na follow up clinics. Na kwa upande wa wanawake ambao walikuwa wagonjwa 11, tunaruhusu wagonjwa watano, kwa maana watabaki wagonjwa sita. Hawa sita bado wako wodini mpaka sasa, sababu hali zao bado hazijakuwa stable kwamba tunaweza tukawaruhusu waende nyumbani. Na tutaendelea kuangalia mchana. Kuna wengine tumewaacha kwanza tuangalie. Tunaweza tukaruhusu hata leo mchana jioni, kwa sababu madaktari bado watakuwa wanakuja kuangalia mara kwa mara.
Wakizungumzia matibabu yanayopatiwa wanusurika wa ajali hiyo, wamesema kuwa hali zao zinaendelea vyema baada ya kupatiwa huduma.
Tumetoka pale Kigogo, tumeenda toka hapo kona hapo, silivyoshtukia tu tuko kwenye maji tumedumbukia. Kama mimi nimeshtukia tu niko kwenye maji. Nikachukuliwa hivi. Mimi kwa kweli nashukuru madaktari nilivyoletwa hapo sijitambui. Nilivyoletwa hapo hospitali tumehudumiwa huduma mzuri mpaka sasa hivi najitambua kidogo.
Ilikuwa mwendo kasi, nimeshangaa tu ghafla tumeingia nimo ndani ya maji na gari imo ndani ya maji kama ilivyokuwa juu. Kwa hiyo mimi nimetokea dirishani nikapanda juu, nikakuta juu kulikuwa kuna pickup ya serikali, tumepanda hadi hapo hospitali.
Hali ikoje labda madaktari huduma zao tangu mlipofika jana na sasa hivi?
Huduma zao nzuri kwa sababu jana tunafika tu, kama mimi wa kwanza nimeanza kufanyiwa kule kule emergency. Mimi huduma zote nimepata emergency. Yaani huko nimekuja kupumzika tu.
Unajisikiaje sasa?
Kidogo ahueni.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge na mbunge jimbo la Kisarawe Mheshimiwa Selemani Jafo ni miongoni mwa viongozi waliofika katika hospitali hiyo kwa lengo la kutoa pole kwa wahanga wa ajali hiyo.
Lakini tumepata bahati mbaya, mama na mtoto wa miezi 6 wamepoteza maisha. Ombe madereva waweze kuchukua tahadhari na kuzingatia kanuni pamoja na sheria za usalama barabarani. Jambo kubwa ambalo napenda niseme, tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wametangulia mbele ya haki, basi wapumzishe mara pema peponi, na hawa majeruhi Mwenyezi Mungu aweze kuwapa taafifu, aweze kuwapa shufaa, waweze kurejea katika afya zao na shughuli zao mapema kadri itakavyompendeza Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Tumekuja kuwaangalia wagonjwa wetu hasa hususan wale ambao walipata changamoto jana ya ajali. Ni kwa upande wa wananchi wa wilaya Kisarawe, naomba niwashukuru sana. Nimepewa taarifa kwamba jana wagonjwa waliofika hapa, wale majeruhi, timu yenu ambao mmekuja hapa katika field practical mlitoa msaada mkubwa sana. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana, muendelee kuwa na spirit hiyo hiyo ya kuwasaidia hasa wagonjwa wanapokuja.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Pwani ACP Pius Lutumo akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo amesema polisi inaendelea kufanya upelelezi.
Chanzo cha ajali hiyo ni dereva kushindwa kulimudu gari lake kwenye mteremko wenye kona kali. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Pwani linawataka madereva kuwa makini wawapo na vyombo vya moto kwenye barabara zenye changamoto ikiwemo kona kali, utelezi, lakini ubovu wa barabara. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ajali ya basi aina ya Tata lililokuwa likitokea Kigogo Freshi kwenda wilayani Rufiji mkoani Pwani lilipinduka katika eneo la Daru na kuua watu wawili na zaidi ya 50 wakijeruhiwa. Ahmad Nandonde, ZBC, Kisarawe.